Kwa majina naitwa Anna Bwogi, ni mkurugenzi wa Tanzania Health and Social Services au THSS. Sisi tunashughulika na malezi na makuzi ya watoto, afya ya jamii pamoja na mazingira. Lakini hapa nikiwa nimeambatana na Madam Sylvia Lwambo, tumekuja kwa ajili ya kongamano la vijana na tunaongelea masuala ya afya ya akili, lakini mimi nimeshika zaidi kipengele cha namna gani makundi rika yanaweza kuathiri afya ya akili, na lengo kubwa ni kutaka vijana wafahamu ni namna gani anaweza kuchagua kundi analopaswa kuwapo, kwa sababu kundi tunajua ni kipengele muhimu sana kinachoweza kumjenga ama mtoto au kijana kuwa na maisha yanayostahili, kuanzia kujitambua, kuona kwamba anakubalika na kupendwa pia. Lakini kundi hilo hilo linaweza kumfanya kijana au mtoto kupoteza uelekeo kabisa wa maisha. Na hapo ndipo tunapojikuta vijana wengi wameingia kwenye msongo wa mawazo, wamekuwa wapweke, lakini mpaka kupelekea kwenye matumizi ya dawa za kulevya na unywaji wa pombe uliokithiri. Kwa Tanzania bado swala la afya ya akili halijawa na mwitikio mkubwa sana, lakini tunaenda tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Sasa hivi ukimwambia mtu kuhusu afya ya akili anaelewa, lakini bado dhana iko pale kwamba